Ni Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mwenye uwezo wa kupeana uzima, lakini pia ni yeye tu ndiye mwenye uwezo wa kuuchukua. Hii inamaanisha kwamba Mungu alitujua tangia hatujazaliwa na pia anajua tutaishi kwa muda gani baada ya kuzaliwa. Sasa sisi binadamu tumeumbwa katika mifumo miwili tofauti. Mfumo wa kwanza ni huu mwili ulioumbwa kwa kutumia damu na nyama, lakini mfumo wa pili umeumbwa kwa kupitia roho, au ukipenda unaweza kuita spirit. Ikumbukwe kwamba moyo na roho ni vitu viwili tofauti kabisa. Moyo kazi yake ni kupiga damu ili isambae katika mwili wako, na wakati roho itakuelekeza katika matendo yako. Hii ndiyo maana mwili unapokuwa tayari kufanya dhambi, roho yako husita na kukukumbusha kwamba hayo ni makosa unayotaka kufanya. Hii inatokea kwa sababu Mungu husema nasi kwa kupitia roho na sio mili hii ya nyama tuliyonayo. Ndio maana unaweza kuota kwamba umesafiri kwenda mbali, lakini mwili wako umeuacha katika kitanda chako. Ina maana Mungu hutuonyesha mambo mengi kupitia macho yetu ya kiroho na wala sio mili yetu. Ndugu zetu wa Kristo wanaita Roho Mtakatifu. Sasa siku yako ya kufariki inapoanza kukaribia, basi Mungu hukuonyesha mambo ya ajabu kwa kupitia roho yako ili kukuweka tayari katika mauti yako. Hii ni kwa sababu Mungu anajaribu kukupa wakati wa kuweka mambo yako vizuri kabla hujaaga. Ambapo hii inadhihirika wazi kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao hufariki siku chache baada ya kutubu dhambi zao. Lakini pia tumeshuhudia wazee wanaoaga dunia siku chache baada ya kuita familia zao na kugawa urithi wao. Sasa muda wako wa kufariki utakapofika, utahisi ganzi katika miguu yako yote miwili, na baada ya muda mchache ganzi hilo litasambaa hadi kwenye shingo. Mwili mzima unashindwa kuondoka, lakini kichwa bado kina uhai. Kufikia hapo itategemea wewe ulikuwa mtu wa aina gani katika dunia hii, mcha Mungu au kafiri. Mungu atakuonyesha adhabu yako kulingana na matendo yako kabla ya kumtuma malaika mtoa roho na kuichukua roho yako. Ambapo hii inatueleza ni kwa nini baadhi ya watu hufariki wakilia au kukunja sura, na huku wengine hufariki wakiwa wanacheka au tabasamu katika nyuso zao. Mimi naitwa Nixon Baraza. Hadi wakati ujao, Mungu awe nawe.